Baadhi ya viongozi kutoka katika maeneo ya Garissa wameukosoa ule mfumo wa demokrasia ya maelewano, mfumo unaotumika huko kuwachagua viongozi wao. Wamesema mfumo huo sasa umetekwa nyara na wanasiasa fulani ili kujinufaisha, ukiendeleza siasa za kikabila na kiukoo wakati ambapo uchaguzi mkuu unakaribia.
Matumizi ya mfumo wa demokrasia ya maelewano eneo la kaskazini mashariki mwa Kenya hayajawafurahisha baadhi ya viongozi huko, akiwemo meja mstaafu Aden Sugo.
The Senate seat is an independent seat for the people of the county. It is not one where a particular candidate, gubernatorial candidate, can select a particular what looks like a running mate. The only running mate that a governor can select is his deputy.
Viongozi hao akiwemo Kapteni Abdi Yare wamedai mikutano iliandaliwa jijini Nairobi na wanasiasa na wazee fulani kuratibu mwelekeo wa kisiasa wa eneo hilo, lakini wapo waliojitakia manufaa binafsi.
Hiyo kikao tunakubaliana kulingana na ile cheo ya kaunti, lakini ile ya bunge bado haijamalizwa, na sisi hiyo kiti ni mimi nasimamia kugombania na Duale.
Kwenye mkutano jijini Nairobi, baadhi ya viongozi wa jamii, dini, biashara na siasa walimpendekeza Ali Bunow Korane kuwania ugavana na Mohamed Yusuf Haji kutetea kiti chake cha useneta.
Oo nidaam soo.
Mfumo huo umekuwa wa kuheshimika sehemu hizo, lakini wakosoaji wanasema unaeneza siasa za kiukoo na kukiuka chaguo la wapiga kura. Hali hii ikifanya waliochaguliwa kutowajibika kwa wapiga kura. Mark Namaswa, KTN News.